Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua, fumbua, fumbua kwa akili yako, chambua, chambua, chambua hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako, ondoa kabisa pazia.
Nachoka mihogo ya kupwaza mpa mchele.
Aka mke wangu, natambua mie kama midizi ya kupwaza na mhugo wa kupwaza ushakuchosa. Unaona eh? Lakini sasa kwani humu ndani vile ile ndizi ilibaki jana?
Ehe, ilibaki achana moja na kidogo.
Ehe, sasa hii inobaki nataka umpelekele mvelewe Saidi, kwa sababu hatutambui jana alilalaje, na maisha yetu si mke wangu hayatambua tena, ni hahehohe. Ukiamba kupi kwa mwenzi wa makaa. Sasa sie tutafanya mpango wengine leo,
Sawa, hakuna tatizo, kwa sababu maisha yetu si kusaidiana. Lakini se hizo vili zingisha kwenda mpa mchele Saidi, se tutakapika nini?
kwani avyaeni yani?
Atoe Mungu.
Ewa basi sie inshallah tutakwenda numa numa huko tutapata. Sisi twazinga nchele ati leo hii zimpelekele, au asemaje wewe?
Basi haya, wewe nenda.
Hai, lakini usije ukasahau.
Sisahau, ukimaliza tu hapa nitampelekea.
Ah, mkongwe Mau, salama, habari za asubuhi.
Ah, salama. Salama salama.
Haya, vipi hapo dukani pasedi pawazi?
Hapa basi.
Pashafunguliwa hivyo eh?
Mimi natoka huko huko.
Haya basi, na mimi niwache niwahi.
Haya haya.
Basi yule Maua ndiye aliyeshawishi Mikidadi mpaka akafanya jambo, halafu kesi ikamwangukia yule pekee. Na mara nyingi ndio ninavyodokezea.
Halafu si watu wake ndio chanzo halafu tukaachia waume peke yao. Wakateseka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Karibu.
Ah, salama.
Alhamdulillah.
Karibu tukuhudumie.
Ah, mama kwanza mhudumikieni huyu nikuja muona.
Na yukwao huyu?
Yupo huyu eh?
Ehe, mwenyeji sasa huyu.
Ah, basi mama mimi narudi hapo nyumbani kidogo ninasahau mkoba.
Ah, ipo kwa mifuko hii.
Ah, mama mfuko. Sieni kwa mikoba. Eh, kwa sababu mkoba una stara. Basi haya nenda narudi.
Haya sawa.
Haya mama.
Karibu.
Haya.
Unaona?
Mke wangu mpaka sasa ndege haijavya maringi.
Ndio ukaja hivyo mikono mitupu.
Ah, si hivyo mke wangu. Hata wale wanaokaa pale kwenye ndege wale wanaoviba kaka hivi wale. Wale ndege kama haijasimama hawauki pale.
Sasa na sisi tutakafanya nini na kile kilichokuwa mumesha kitoa?
Ah, usikitaje unachokiavya. Ukikitaja unachokiavya utapunguza swabu zetu. Eh? Na mke wangu mstahamilivu hula mbivu.
Basi kunayo. Mimi tokea asubuhi hapa ulipoondoka nafyagia, ninamaliza pirika zangu zote mpaka ninarudi ninakuja kaa hapa na kusubiri wewe. Hiyo inkuwa yaingia 9. Alafu nijiona mbia nina nani kuna ndege haijatoa maringi.
Sasa ninalokuambia, pale chini ya tawi pale kuna nana ukaa pale, nda upiga kwibi.
Uzuri wake kwamba wewe wajua support reja. Kwa sababu mne nataka nikwambie yote leo, sitakibakisha neno. Nipo hapa mpaka saa 11 siondoki. Nihakikisha nishakuhadisia yote. Unaona? Yale mambo yaendelea pale kimya kimya. Lakini sasa mambo mengine siri. Wajua eh? Nataka sema.
Kama mame Saidi ile ndizi kashaipika, nenda ukamwambia tutile kibatini kidogo tulie.
Hapa sina mame Saidi wala mame Bani. Nitakacho ukanizingie kijio nje mpike nile. Upo? Maana kijio chekuwa mahumu ndani kunkitoa kwa mbwembwe. Wachi hata huja kama tatawi, wategemea nini? Kuniua? Ukanizingie kijio nje mpike. Hilo ndo litakalo. Au wapungao vibao wangongwa ndege? Isije kuwa kwipi ninanaka na imeza. Lakini huku ukirudi, unirudie na kijio. Tunzima ovyo.
Kongwe Maulidi. Enkuwa vizuri sana ndugu yangu. Sasa nataka nikutume kidigi hapo. Ukamwambie Dongo kama mkewe amwita nyumbani mtoto anaoma.
Haya sawa.
Usije sahau bwana.
Asisahau. Haya.
Wendia wapi wewe saizi? Wendia wapi keleshi hapa? Keleshi hapa hakuna A, hakuna E.
Mzee vipi? Eh?
Kuliko vipi?
Mbona sikuelewi? Mimi naagizwa ni mke wangu kunachelewa saa hizi.
We hujaagizwa ni mkeo, nakuagiza mie.
Wewe ndio ule tumantu pale ajanite.
Wewe unaofanya ni sifa? Eh? Au unaofanya wewe unaona ni mazuri? Si tabia nzuri ufanyayo.
Nafanya kitu gani? Mbona sikuelewi, wanizungumsha tu.
Nikuulize hasa pale dukani ulipokuwa kunkeleshi toka asubuhi mpaka saa hizi saa 10, kuniona ninazunguka zaidi ya mara ngapi?
Hazipungui mara 14.
Mbona tabia yako mbaya hiyo? Eh? Utakuja itwa mwanga na halafu mimi nasema umwanga hasa muokosi we. Yaikunjika pale sie. Tuna mahitaji maalumu pale. Mimi nataka nije nikope, kunka pale sipati nafasi ya kuja.
Kumbe kuzunguka kote kule kwa nataka ukope. Si ungekuja tu basi ukaeleza shida zako ukahudumikiwa. Mimi nakuzuia na lipi?
Pale si pahali pa mazungumzo. Pahali pa mazungumzo hupatambui. Ni katika vijiwe vya kasusi pamoja na kahawa, michezo ya bao na karata. Ukikosea basi uende kwenye viwanja vya mpira, ukinokiza mpira utazungumzia huko. Si pahali kama pale.
Sawa baba, ninakufahamu. Tajirekebisha.
Mambo yangine ni siri. Eh? Si utamaduni huo wa kuja pale ukamwambia mwenye duka nkopesha kitu kina pana tu utaelewa kukodolea mijicho. Pengine huku asema kama yule hana pesa hakopi yule. Lakini yaja pale njia jitolea hivi hivi nkopesha nchele. Ni tabia mbaya hiyo. Pahali kama mule matakiwa kuna time zake maalumu za kuzungumza, kuanzia saa 1 za usiku mpaka saa 4 za usiku. Hukeri mtu hapo, maana tuashashiba. Hadi ujifundishe.
Haya, nakufahamu. Kumbe na kila watu vile nkikaa pale. Ala si peke yangu. Wako wengi wenye tabia hii. Wangu tandukasha kwenda jika pale kwa kindoki. Sitori, sitori. Kumbe kuna watu wana mahitaji maalumu. Sisi tukawakosesha riziki zao. Ah, mtihani kweli.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako.